Mchawi ni mtu mbaya, mchawi. Mchawi ni mtu mbaya, mchawi. Anakunywa damu za watu mchawi. Anakula nyama za watu mchawi. Mchawi ni mtu mbaya, mchawi. Mchawi ni mtu mbaya, mchawi. Anakunywa damu za watu mchawi. Anakula nyama za watu mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi. Mchawi mtu mbaya, mchawi. Anakunywa damu za watu mchawi. Anakula nyama za watu mchawi. Mababu, mababu wa mashariki, kaskazini, kusini, magharibi, leo hii mjukuu wenu nipo hapa, nahitaji msaada wenu kwa sababu nyie ndio mlinikabidhisha kijiti hiki. Binti yenu amekuja hapa, naombeni mnipe nguvu ya kumtibia. Mababu wa Kigoma, mababu wa Sumbawanga, wakina Nyegee, nipeni nguvu ili nimtibie awe sawa sawa. Najenda na lulutelawe mama, najenda na lulutelawe mganga, najenda na lulutelawe, najenda na lulutelawe mganga, najenda na lulutelawe mama, najenda na lulutelawe mganga, najenda na lulutelawe mama, najenda na lulutelawe mganga, lulutelawe mama, najenda na lulutelawe mganga, najenda na lulutelawe mama, najenda na lulutelawe mganga. Oh, naona kuna ugeni. Karibuni.
We mganga unayejiita mganga, mtu wetu uliombeba kwenye kilinge kile umempeleka wapi?
Mtu wenu nimembeba, nimemleta hapa ili nimtibie. Nashangaa unaongea wewe kama nani?
Umtibie ni kama nani yako?
Oh, nimepewa kijiti hiki ili niweze kuwatibia watu wenye shida zao. Nashangaa wewe ambaye unaniambia hivyo, wewe ni kama nani?
We mganga, unachokitafuta utakipata.
Nachokitafuta nitakipata. Fanyeni chochote kile ambacho mnakitaka. Naona mnaleta michezo ya kitoto sana. Sasa ngojeni niwaoneshe.
Nendeni mkaambie nao wenzenu, hapa ambapo mmekuja mmefeli. Nimeachiwa kijiti hiki ili niweze kuwatibia watu na wawe kwenye ubora wao. Huu uganga sijanunua, bali nimepewa na mababu zangu na wasibiria hapa.
Jamani, yaani mimi nilidhani labda ni jitu kubwa la kutisha, yaani kumbe ni mtoto mdogo huyu wa kutusumbua si akili zetu. Ha? Wewe mtoto, yaani kwa huo umri wako itakiwa uwe shule au uwe na mama yako huko au na babu yako huko mnacheza. Yaani wewe ndo akuja kutusumbua si akili zetu. Ha? Jamani, wewe mtoto, yaani kwa kitendo hichi ulichokifanya leo nakwambia sitokusamehe. Hau hapa upo kwa kilinge cha babu yako, upo umekaa tu labda unachezea chezea, sio? Sasa basi nitakufanya kitu ambacho kibaya hautosahau katika maisha yako, umenielewa? Sasa basi naomba uachane na hichi ambacho umekifanya. Kwani unapenda kujiingiza kwa matatizo yasiyokuhusu? Unatambua vizuri si ni nani? Unatambua vizuri si ni nani? Sasa basi kwa kitendo ulichokifanya nakwambia sitokusamehe. Lazima nikufanye kitendo kibaya.
Mamdogo, wenzangu wakati wanakuja nyumbani mimi nijua mtu mkubwa kiasi cha kwamba mtoto mdogo kama huyu anawashinda. Angekuwa kama mamake tu ananyonya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Namtaka ndugu yetu uliyomchukua kilingeni haraka iwezekanavyo. Unaniangalia?
Sasa ndio nakwambia hivyo, hauwezi kumpata paka tiba ambapo itakamilika na mtu akuja kumgusa kamwe.
Hiyo tiba haitakaa ikamilike kamwe. Sasa yule sio ndugu yetu tu, yule ni mdogo wangu mimi, na anatakiwa haraka iwezekanavyo tuondoke naye.
Ni mdogo wako wewe, ndio maana unamlazimisha vitu ambavyo havitaki. Sasa hauwezi kumpata paka tiba ambapo itakamilika. Na hivyo vitu
Hiyo tiba sahau kumpatia, na hiyo kauli yako iwe mwisho na mwanzo kuongea hapa.
nimepewa kijiti hiki ili kuwatibia watu. Sasa nawashangaa nyie mnakuja hapa mnaanza kujitamba. Kumbukeni mpo kwenye kilinge changu.
Wengine wa kuwatibia hujawaona zaidi ya huyo,
Sasa ndio nimwambia siwezi kuwapatia paka tiba ambapo itakamilika. Sasa ndio maana nikakwambia kwangu itakamilika. Kama mnajipenda naombeni muondoke. Sije nikafanya kitu kibaya. Nikiwaomba tu muondoke, kwa sababu umeingia kwenye kilinge changu.
ndio ujue hatukuogopi mpaka tumefika hapa.
Sasa basi naongea mara ya mwisho na sitarudia tena. Ninamtaka yule binti mara moja.
Siwezi kukupatia.
Kwamba unajiamini kiasi hicho.
Fanya chochote kile ambacho unaweza.
Sasa naona unataka kujaribu, unataka kuchezea moto mtoto. Onyeshe kuwa mimi ni nani, wakubwa wachezewi.
Ondoke.